Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada OTF Marekani hapa namzungumzia Mange Kimambi bana aka Dada wa Taifa kumshushia kichambo bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World. Hii ni baada ya kuenea kwa taarifa kwamba Harmonize bana na mrembo Posh Queen kwamba wameachana na Posh Queen bana kuonekana kwamba ametimkia Dubai, na baada ya kuenea kwa hizo taarifa kwamba Harmonize na Posh Queen bana wameachana, muonekano wa bidada Posh Queen bana umezidi kuongezeka kunawiri, kwa maana kwamba kama vile Harmonize vile alikuwa akimfubaza hivi mwanadada Posh Queen, na ndio maana bibie Mange Kimambi OTF Marekani amepata wasaa kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter na kumchana makavu bwana mkubwa Harmonize, lakini pia kumshushia kichambo kumwambia kwamba tokea Posh Queen ameondoka mikononi mwako anazidi kung'ara. Ukweli ni kwamba ulikuwa ukimfubaza tu mtoto wa watu, kwa maana kwamba hivi sasa umeyumba kiuchumi, na tunafahamu ya kwamba Posh Queen bana ni very expensive girl, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao huwa wanaishi maisha ya gharama sana. Ukidhihirisha kwamba hii inadhihirisha Harmonize ulikuwa umwezi Posh Queen, na ndio maana Posh Queen alikuwa akilalamika kila siku mtandao wa kijamii kwamba hauna pesa, na hata sababu ambayo imepelekea kusababisha wewe na yeye kuachana bwana ni kuyumba kiuchumi, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye hana pesa atakayeweza kuishi na mrembo Posh Queen. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kwa kinaendelea kutrend. Hii ni baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mrembo Posh Queen bana akiwa huko Dubai akila bata na mwanaume mwingine, kwa maana kwamba kama vile amepata mwanaume wa Kiarabu hivi, na ndio hao ambao wamekuwa kama vile wanamweza hivi mwanadada Posh Queen kutokana na pesa walizokuwa nazo. Kwa dhahiri kwamba kwa hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi imedhihirisha tu kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha bana Harmonize na bibi Posh Queen kuachana ni kwamba Harmonize bana ameyumba kiuchumi, hakuna nini wala nini, ila sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Harmonize na Posh Queen bana kuachana ni Harmonize ameyumba kipesa hivi sasa, na ndio maana Posh Queen ameamua kusign out kwenye maisha ya mzee mzima Harmonize, kwa mujibu wa haya ambayo ameyazungumza bidada Mange Kimambi all the way from Marekani juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini baada ya Harmonize na Posh Queen bana kuachana, watu walikuwa wakijiuliza sana nani ambaye anaenda sasa kwenye maisha ya Harmonize. Wengi walikuwa wakimhusisha mwanadada Kajala Masanja kusema kwamba huenda Kajala Masanja akawa ni miongoni mwa wanawake ambao atakaorudi kwa mzee mzima Harmonize, kwa sababu Harmonize bana bibi Kajala Masanja ni mwanamke ambaye kiukweli amekuwa akimpenda kwa muda mrefu sana, na ni mwanamke ambaye amekuwa akiteseka naye kwa muda mwingi sana. Lakini japokuwa kuna watu wamezungumza kusema kwamba sasa kama ni kweli bibi Kajala Masanja anaweza kurudi kwenye maisha ya mzee mzima Harmonize, kwa sababu kulikuwa kuna mengi sana ambayo Harmonize alikuwa akiyazungumza tokea ameachana na bibi Kajala Masanja na kuzungumza kusema kwamba tayari msalaba wa Kajala Masanja alishaumwaga, kwa dhahiri kwamba hakuna chochote kile ambacho kitamfanya Harmonize aweze kurudi kwenye maisha ya mwanadada Kajala Masanja. Na kuna wengine wamezungumza kusema kwamba Kajala Masanja hivi sasa bana ana mahusiano yake, kwa ni ngumu sana kurudi kwa mzee mzima Harmonize, kwa sababu kipindi kile bana Harmonize alikuwa akizungumza mengi kama nilivyokuambia hapo, mpaka kufikia hatua kuzungumza kusema kwamba yuko na mpango wa kwenda kuichoma ile Kajala Wani ambayo alimzawadia bibi Kajala Masanja, kwa maana kwamba gari aina ya Range, kwa sababu Harmonize ni miongoni mwa mambo ambayo amekuwa akimuumiza sana baada ya kumuona mwanadada Kajala Masanja tokea kipindi kile ameachana naye kumwachia hiyo gari aina ya Range, na zilikuwa zinaendea taarifa kama mitandao ya kijamii kwamba Harmonize alikuwa na mpango wa kuichoma moto hiyo gari ili wote wakose, kwa maana kwamba Kajala Masanja akose na pia Harmonize akose. Kwa dhahiri shida kwamba kwa haya ambayo amekuwa akionekana, imeonekana kwamba kama vile Harmonize anataka kumrudisha maishani mwake bibi Kajala Masanja ili kulipa kisasi juu ya yale ambayo amekuwa akimfanyia bibi Kajala Masanja tokea ameachana bwana, kwa sababu watu wengi walikuwa wakizungumza sio kwamba bibi Kajala Masanja alimfilisi bwana mkubwa Harmonize, yeye ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Harmonize kuyumba kiuchumi. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho kwa kiendelea kutrend inaonekana kwamba kama vile Harmonize anataka kurudisha maisha ya bibi Kajala Masanja mikononi mwake ili ampige tukio kama yeye ambavyo amempiga tukio wakati wameachana. Kwa hiyo ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, japokuwa tukija tukaona mwenyewe Harmonize alizungumzia hili swala na kusema kwamba sidhani kama inawezekana yeye kurudiana na Kajala Masanja, kwa sababu mtu anapokuwa ameondoka na maisha yako usije ukaja ukamrudisha tena, japokuwa watu wengi wamekuwa wakizungumza kusema kwamba hiki ambacho tumekizungumza Harmonize kama vile tu kutengeneza mazingira ya kujikomba komba tu kwa bibi Kajala Masanja. Lakini kwa hiki ambacho pia amezungumza sio kwamba hawezi kurudiana na bibi Kajala Masanja, ametengeneza tu mazingira ya kufunika kombe mwanadamu apite, lakini kweli ni kwamba Harmonize anampenda sana bibi Kajala Masanja na yuko tayari kurudiana naye leo kesho. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kwa kiendelea kutrend kwa mzee mzima Harmonize, kama vile kuonesha kwamba amekataa hivi kutaka kurudiana na bibie Kajala Masanja juu hizi taarifa ambazo alizungumza bidada.
Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana. Kumbuka kwamba juzi kati vilitokea taarifa zenyewe kwa mitandao ya kijamii kwamba Harmonize na Poshy Queen bado wameachana. Kwa kuwa kuna picha ambazo zilikuwa zikionekana ambazo alizivujisha mwanadada Mange Kimambi zikimuonyesha bwana mkubwa Harmonize akiwa na bibi Kajala Masanja. Sasa watu wengi walikuwa wanahisi kwamba huenda ilikuwa tu ni shughuli ambayo iliwakutanisha wote wawili, lakini kusema kwamba Harmonize na bibi Kajala Masanja kurudiana ni kitu ambacho kama vile sidhani kama kina uwezekano hivi. Ni kauli ambazo pia ameendelea kuzungumza baadhi ya mashabiki. Lakini kuna mashabiki ambao wamekuwa wakimhusisha sana bwana mkubwa Harmonize kusema kwamba Harmonize hivi sasa yuko mbioni kutoka kimahusiano na mrembo Malaika ambaye hivi sasa amekuwa akisumbua sana mitandao ya kijamii juu ya ule muonekano aliokuwa nao wa shape, na tunafahamu ya kwamba Harmonize ni miongoni mwa wanaume ambao huwa wanachizika sana na wanawake wenye shape, kwa dhahiri kwamba kwa huu muonekano wa mwanadada mrembo Malaika. Kwa hiyo watu wamezungumza sio kwamba huenda Harmonize bana hivi sasa amekuwa akimnyapia nyapia sana Malaika, na pia Malaika tayari imeonekana kwamba kama vile anaonyesha nia vya kuwa na mzee mzima Harmonize. Lakini Mange Kimambi alizungumzia hili swala na kusema kwamba mrembo Malaika amekuwa yeye ndio kama vile ana kilanga hivi na mzee mzima Harmonize, lakini Harmonize kama vile haoneshi nia kuwa na mrembo Malaika, kwa maana kwamba Harmonize akili yake tokea ameondoka kwa bibi Poshy Queen ipo kwa mwanadada Kajala Masanja, lakini mrembo Malaika amekuwa akijilengesha sana kwa bwana mkubwa Harmonize. Na Mange Kimambi alizungumza kwamba sidhani kama itawezekana Harmonize ameni kuwa katika mahusiano na mrembo Malaika, kwa maana kwamba moyo wa Harmonize upo kwa bibi Kajala Masanja, lakini akili ya mrembo Malaika ipo kwa bwana mkubwa Harmonize. Ndio hiki ambacho kimekuwa kiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, japokuwa kuna baadhi ya watu kama nilivyokuambia hapo wamekuwa wakimhusisha Harmonize kutaka kutoka kimahusiano na mrembo Malaika ambaye amekuwa akisumbua sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii juu ya muonekano wa umbo lake ambalo analo hivi sasa, na kama tunavyofahamu ya kwamba Harmonize ni miongoni mwa wanaume ambao huwa wanadata sana na wanawake wenye makalio makubwa bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho tunasogezea kumhusu bibie Mange Kimambi au the Marekani kumchana makao bwana mkubwa Harmonize kwa kile ambacho kinaonekana kwamba mrembo Poshy Queen tokea ameondoka kwenye maisha Harmonize amekuwa akinawiri na kung'ara sana na kuonekana kwamba Harmonize bana alikuwa akimfubaza bibie Poshy Queen. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli Harmonize ameyumba kiuchumi kusababisha au kupelekea bidada Poshy Queen kumwacha, kwa maana kwamba alikuwa akimfubaza na hivi sasa baada ya kuonekana kwamba ameachana na bwana mkubwa Harmonize ameanza kunawiri kurudi kwenye ule muonekano wake? Mdrop ya comment kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kala mkono tenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuleta sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.